Ndugu wananchi wa Musoma, leo mgombea yuko hapa, anakuja na ilani hii. Ilani hii ina mambo mawili. Kwanza, inaeleza mafanikio tuliyopata tangu uchaguzi wa mwisho. Pili, inaeleza changamoto tulizonazo na mikakati ya kukabiliana na changamoto hizo. Mgombea ataeleza changamoto zilizopo na mikakati ya kuzishughulikia. Mimi nitamsaidia kueleza mafanikio machache na umuhimu wa kulinda mafanikio. Nafanya hivyo kwa sababu nimesikia kuna watu wanasema kwa miaka 54 CCM haijafanya chochote. Kwa miaka 54 CCM haijafanya chochote. Humu kuna mafanikio. Maendeleo ni mchakato wa kudumu kwa mwanadamu tangu aundwe. Maendeleo maana yake ni mchakato wa kukabiliana na changamoto wakati wote. Hakuna jamii yoyote ambayo inaweza kusema imemaliza mchakato huo na hakuna matatizo katika jamii hiyo. Wakati wote utakuwa na changamoto. Lakini kila unapokabiliana na changamoto, ukishafanikiwa mahali, unafanya huo ni msingi utakao kuwezesha kukabiliana na changamoto mpya. Sasa nimesikia wenzangu wanasema miaka 54 CCM imekuwa inaongoza nchi hii haijafanya kitu chochote. Na baadhi wanaosema ni wale ambao walikuwa wamepewa majukumu kusimamia utekelezaji wa sera za CCM. Sura ya chama cha siasa kinachoshika dola ni serikali. Serikali ndiyo inakabidhiwa jukumu la utendaji. Nafanya uchaguzi, unamchagua rais, unachagua wabunge, unachagua madiwani. Rais anateua mawaziri, anamteua waziri mkuu, anakabidhiwa ilani aende kuitekeleza. Mawaziri ni washauri wa rais, na waziri mkuu ndiye mshauri wa karibu sana. Hakuna rais anayechukua uamuzi mzito bila kushauriana na waziri mkuu, kwa sababu anajua akishachukua uamuzi huo anayesimamia utekelezaji ni waziri mkuu. Na serikali kwa ujumla huwa inatoa taarifa. Mimi nilikuwa waziri, nilikuwa waziri mkuu, najua serikali inavyofanya kazi. Mkienda kwenye kumbukumbu, kama ni Hansard ya bunge ama taarifa zinazopelekwa kwenye chama, mtatukuta kila mwaka serikali inatoa taarifa juu ya utekelezaji, na wanaotoa ni mawaziri kwa sekta zao, lakini zaidi waziri mkuu. Kwa hiyo mawaziri wakuu wote kuanzia mzee Kawawa mpaka Pinda sasa, kila mmoja amekuwa kila mwaka anatoa taarifa ya utekelezaji, na wote tulikuwa tunaeleza mafanikio tuliyopata. Sasa wenzangu wanasema hakifanyika chochote. Mimi siungani nao kwa sababu nitakuwa nasema uongo. Kumekuwa na mafanikio na tumekuwa tunatoa taarifa kwa taifa. Nitoe mfano. Elimu. Elimu hivi sasa tuna shule za awali, hatukuwa nazo huko nyuma kabla ya uhuru.
Hatukuwa nazo. Tuna shule za msingi nyingi zaidi. Mimi nilipokuwa naingia shule, hilo jimbo linaloitwa Bunda vijijini, tulikuwa na primary moja tu, moja tu pale Nyamuswa, hakukuwa na nyingine. Leo kila kijiji kina shule ya msingi na vingine hata mbili tatu. Wakati ule nasoma mkoa huu, ukichukua mkoa huu, hatukuwa na shule ya secondary. Tulikuwa na shule moja tu ya kati, middle school, Mwisenge, ndio tulikuwa tunakwenda pale. Mimi nimesoma Mwisenge. Kila mwaka ilikuwa inachukua wanafunzi 40 kutoka Tarime na Musoma ya zamani ile. Leo wakati huo mikoa mitano hii, Kagera, Geita, Shinyanga, Simiyu, Mwanza, Mara, kulikuwa na secondary school moja tu, Bwiru. Leo kila kata tuna secondary school.